Asante. Umekuwa Mungu mwaminifu katika ibada zetu na umekuwa Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Umekuwa mwaminifu hata katika sherehe zetu na mipangilio zetu zote, tumeona wema wako, tunakushukuru. Asante hata kwa vipindi vyote vilivyotangulia. Asante kwa neno la uzima ambao umetupa asubuhi ya leo. Bwana Yesu, hata vipindi vinapokuja mbele, tunaomba ya kwamba neema yako itakuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa hatutaaibika, maana wewe ukiwa upande wetu hakuna chochote kinachoweza kuwa kinyume nasi. Libarikiwe jina lako Baba, kwa maana wewe ni mwema, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Patie Yesu Kristo makofi mazuri.
Rehema zako Bwana zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Mungu wangu zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Bwana wangu zimeniokoa.
Nilikuwa mwenye dhambi, rehema zikaniokoa. Nilikuwa mabondeni, rehema zikaniokoa. Nilikuwa naomboleza, Bwana kanifariji. Nilikuwa mwenye dhambi, rehema zikaniokoa. Nilikuwa mabondeni, rehema zikaniokoa. Nilikuwa naomboleza, Bwana kanifariji.
Rehema zako Bwana zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Bwana wangu zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Mungu wangu zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Bwana zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Bwana wangu zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Mungu wangu zimeniokoa. Haleluya.
Nilikuwa mganga wa kienyeji, Bwana kanifungua. Nilikuwa mchawi wa usiku, Bwana kanikomboa.
Zimeniokoa. Rehema zako Mungu wangu zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Bwana wangu zimeniokoa. Haleluya.
Nilikuwa kipofu wa masengenyo, Bwana kanikomboa. Nilikuwa shupavu wa ulevi, Bwana kanifungua. Nilikuwa mwenyeji wa uzinzi, Bwana kaniokoa. Nilikuwa kiboko wa masengenyo, Bwana kanikomboa. Nilikuwa shupavu wa ulevi, Bwana kanifungua. Nilikuwa mwenyeji wa uzinzi, Bwana kaniokoa.
Rehema zako Bwana Mungu zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Bwana wangu zimeniokoa. Rehema zako Mungu wangu zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Bwana zimeniokoa. Rehema zako Mungu wangu zimeniokoa. Haleluya. Rehema zako Bwana wangu zimeniokoa. Haleluya.
Johnny, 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 waimbaji, wachungaji, watu wa Mungu. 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 Johnny, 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 waimbaji, wachungaji, watu wa Mungu.
Wapi makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu? Inua, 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 bariki, bariki, bariki. Wapi makofi na vigelegele? Ameniona, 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 ameniona.
Want to thank you once again, and we want to glorify your holy name.
Yes.
Receive all the praise, receive all the honor, for you are worthy.
Yes.
Thank you even because of the word you've prepared for us this hour.
Yes, Lord.
Jehovah God, let your will be done in our lives. Because without you, we can do nothing.
Yes.
We humble ourselves before you, ready to listen to you, to get your directives so that our lives can be blessed.
Yes.
We want to thank you and honor you, for it is done in Jesus' mighty name have we prayed.
Amen.
Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, watu wa Mungu, naomba basi nimlete mchungaji wetu ambaye tumefanya naye kazi miaka mingi sana. Leo hii ni siku ya ajabu, watu wa Mungu. Mungu ametukumbuka na Mungu ametubariki. Reverend Shadrack, it has been a very long time kufika pande hii pamoja na mchungaji rafiki yetu, lakini leo Mungu ametenda. Bwana asifiwe sana. Tunayo furaha kubwa sana kukuwa na wachungaji kama hawa katikati yetu. Kwa hivyo ni furaha yangu ninapomleta kwetu ili akaweze kutubariki. Nataka tu tumpigie Bwana shangwe, makofi mazuri, vificho, ili Mungu akaweze kutukuka kwa wakati huu. Karibu sana mchungaji, mtu wa Mungu, karibu sana. Piga makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Haleluya. Thank you, sir. You are welcome.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza keti tafadhali. Tunaweza keti. Ni heshima kubwa kupatikana mahali hapa. Nashukuru Mchungaji Simiyu. It has been a long journey na nimefika. Amen. Pamoja nami, kabla sisema kitu, nimetembea na one of my pastors, Pastor Mark, njoo tu wasalimie. Nafikiri kuna baadhi ya watu wanakujua mahali hapa. Karibu mchungaji, karibu mchungaji. Tupigie makofi mchungaji. Kanisa ni makofi, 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 makofi. Amen. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile mchungaji anatoka kusema, mimi ni Pastor Mark Mtima. Nimetembea na reverend wangu. Mimi ninashiriki pa kanisa la Kings. Tena tunawapenda. Ningependa niwaambie hivi, kumtumikia Mungu ni kitu ambacho ni cha maana sana. Mnapokuwa hapa, mmekuja ili mumtumikie Mungu. Basi tunaombea baraka.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. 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 Once again, congratulations the graduates.
Mara nyingine tena, asanteni sana waliofuzu.
Amen. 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 Nashukuru kwa yale yote ambayo nimeona. Tumekuwa tukishirikiana na Pastor Simiyu from mahali mlikuwa. I think I've been there 2 times or 3 times. And then nikatoka kidogo kwa nchi. And then I've been following you. You are online and I like it. So we have been following, I've been following you.
Amekuwa akifuatilia kwenye mtandao,
Yes, na tumekuwa tukiwasiliana and I know everything that is going on here.
anafahamu kila jambo linapoendelea.
Amen.
Amen.
So ujitie moyo wakati unasimama hapa, unahubiria the whole world.
Ama Mlolongo,
This area ama mahali tupo, but the whole world.
unahubiria taifa ama dunia mzima.
Hallelujah.
Haleluya.
So Mchungaji Shadrack anatoka Kings Gospel Center, the same ministry, lakini mimi niko Kayole. Na pale tumekuwa now 20 years. Ikifika next Sunday, that is on 23rd, tutakuwa pale for 20 years. And actually we are celebrating our 20th year this coming Sunday.
Watakuwa wanasherehekea miaka 20. Watakuwa wanaadhimisha miaka 20 Jumapili ijayo.
Amen.
Amen.
Na nimependezwa na kwaya, na nilimwambia Pastor Simiyu, hii kwaya inaingia asubuhi. Eh? Inaingia asubuhi kwa sababu pale sasa hakuna kitu ingine. The only one person ambaye atahubiri, ibada ni moja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8. Ni mtu mmoja tu atahubiri. Ni nyimbo, nyimbo, nyimbo na sherehe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So this is another opportunity ambayo sasa hutapimiwa kuimba.
Hiyo ni fursa.
Hapa nimeona umepimiwa kidogo, manake kuna shughuli fulani. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
But I thank God mahali kanisa imetoka, mahali imefika na vile inavyoendelea.
Lakini anamshukuru Mungu.
Nataka nisome Biblia kidogo tu kwa sababu mnajua as you celebrate the 20th year, tomorrow is a big occasion for the pastor even to leave a church. Ndio utajua sasa tumeshikana na Pastor Simiyu kiasi gani. Kesho hakuna niko na mkutano ambayo inahusika na watu wengi, nitakuwa na wageni wengi sana the following Sunday. Na imagine I am here this time. Na sifanyi meetings. Hallelujah.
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 Na naamini ya kwamba Mungu atatuongoza, Mungu atatutawala na pia tutakuwa na nafasi nzuri. Hebu enda kwa Biblia, the book of Matthew chapter 30, 16 and verse 13. Hallelujah. Matthew 16 and verse 13. Utanisomea kwa sababu ya jua ama unataka hard copy? Matthew chapter 13 and verse chapter 16 and verse 13. Zote tuende pale.
Mathayo
16:13. 16:13. When Jesus came into the coast of Caesarea. Hallelujah.
Mathayo Mtakatifu 16:13.
Yes. This is Okay, nitasoma kwa Kiingereza alafu utasomea kwa Kiingereza.
Ya, hii ni Kiswahili.
Nasoma, when Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Whom do men say that I, the Son of Man, am?"
Yesu alipofika pande za Kaisaria Filipi, aliuliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani?
And they said, some say thou art John the Baptist, you are Elijah, and others Jeremiah, or one of the prophets.
Wakamjibu, wengine wanasema kuwa ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Then he turned to them and asked, "Do you say I am?" And Simon Peter answered and said, "Thou art the Christ, the Son of the living God."
Yesu akawauliza, nanyi je, mwasema mimi ni nani? Simon Petero akajibu, wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu.
And Jesus answered unto him, "Blessed art thou, Simon Barjona, for flesh and blood hath not revealed it to you, but my Father who is in heaven."
Yesu akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana hakuna binadamu yeyote aliyekufunulia jambo hili ila Baba yangu aliye mbinguni.
Now my topic in verse 18, and I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Ujumbe sasa uko katika mstari wa 18. Nami nakuambia wewe Petero, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala nguvu za kifo hazitaweza kuzishinda.
So my topic today is Jesus Church.
Ujumbe ni Yesu kanisa.
Kanisa la Yesu. Amen.
Amen.
Jesus what?
Kanisa la Yesu.
Church. Amen.
Amen.
Let's pray. Father Lord, we thank you. We give you honor and praise. Thank you for this moment, even for guiding us and protecting us, even giving us an opportunity to listen to your word. We welcome the knowledge that comes from your power, the Holy Spirit. Guide us and protect us. See us through. Let us do what you want us to do as it is in heaven. And in Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku moja Yesu akatoka. Just I'll do both languages. Siku moja Yesu akatoka. Na Biblia inasema akaenda Kaisaria akapatana na wanafunzi wake. And then alitaka sana kujua yeye ni nani kutoka kwa wanafunzi. Watu wanasema nini ni kujificha tu. Watu wanasema nini? Alikuwa na haja na watu ambao amewatrain for all those years. Nataka kujua how do they think about me? Kwa sababu kama wangejua Yesu ni nani, Na ni vigumu sana kujua sasa wanaelekea wapi. Na it's true, wengi hawakujua Yesu ni nani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And then wakaleta hizo visababu zao, and that is not my topic today. My topic today ni kwamba Petro akamgeukia na akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Petro akamtambua Yesu sio mwanadamu, yeye ni Mungu. Na alipotambua yeye ni Mungu, ndio Yesu akamgeukia na akamwambia, on you, on that statement that you have said, I will build my church. I will build, but not I will build a church. I will build my church, which means there must be another church. Amen. Amen. But the church I'm talking about is Jesus' church. On you, I will build my church because of what you have said. Ufunuo ambao umepata haijatoka kwako, na ufunuo hii umefunuliwa kutoka juu kwa Baba. And on you now, I will build a church. When Jesus was trying to talk like this, alijua ya kwamba there are also some other churches. Amen. Na kama kuna other churches, then I think there is also another God. Hallelujah. When there is another God, I also think there's another spirit. Bwana asifiwe sana. Amen. And when there is another Jesus, then I think there's also another Jesus. When there is Jesus Christ, there's also another Jesus. Bwana asifiwe sana. Neno yangu ni kuwahimiza kwamba it is good now to be in Christ's church and to build that church that belongs to Christ. It is not easy in the environment of today. I'm very happy that you people have graduated and you have got some knowledge. And that knowledge itainua imani yako na ikuweke katika kanisa ambalo Mungu analihitaji. Amen. That knowledge, it has prepared your mind. And now after preparation of that mind, then you need to go deeper and humble yourself to study the word of God. Because that will prepare your heart for the ministry. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maanake tukistick to hapo that knowledge peke yake haitatusaidia. Ni kitu muhimu ni kujua, kutambua ya kwamba now wapi kanisa la Yesu. There are so many things that are going on. Now hata wanatheolojia wamejaribu sana kuweka watu laini. Na hata wanapoweka watu laini, then unaona hullabaloo ambayo inaendelea katika mwili wa Kristo. There are so many things. Na kitu muhimu ni kutambua ya kwamba I am building Christ Church. Now Christ Church mpaka Yesu mwenyewe pia aonekane katika kanisa lake. Si mwanadamu kuonekana. Amen. Bwana asifiwe sana. Lazima yeye aonekane. Ukitaka kumtafuta Yesu, unaweza kumpata wapi? Unaweza kumtafuta na umpate kanisani kwake. Because amesema tayari there is another church. Amen. If we look at the book of the Second Corinthians chapter 11, Second Corinthians chapter 11 and verse 4. Verse 4. The Bible is very clear, is telling us a lot to be prepared, even our hearts as we go into our spiritual activities. That's 11 chapter 4. The Bible says that, for if he that cometh to preach another Jesus, whom we have not preached, or if you receive another spirit which we have not received, and another gospel which we have not accepted, yet you might bear with him. Yaani mvumilie. Kama kuna mtu ambaye atakuja kuhubiri Yesu mwingine, au kuna mtu atakuja kuhubiri injili ingine, au Kuna mtu anakuja kuintroduce another spirit ambaye hatukuwaeleza ama hatukuintroduce kwenu. The Bible says you tolerate him. Don't celebrate him. Mvumilie huyu. Bwana asifiwe sana. Mvumilie huyu kwa sababu gani? Because that is not my church. That is not my church. Jesus Church lazima tupate yeye mwenyewe ndiyo anainuliwa. Yeye mwenyewe ndiyo anatambulika. Yeye mwenyewe ndiyo anaonekana. Mtu yote akiingia kanisani na apate akiwa ni mgeni, atatoka pale akisema amepata Yesu, amekutana na Yesu kanisani. Sio ati amekutana na mchungaji. Na jinsi gani ambazo tumejiinua hata sisi wachungaji mpaka mtu anakosa kumfikia Yesu, anafikia mchungaji. Jinsi gani hata tukiingia mahali hapa tupate kila mahali imejaa mchungaji, kila mahali. Without him things cannot move. Bwana asifiwe sana. I normally challenge people ya kwamba if this is Christ Church, if anything happens by bad luck, ya kwamba hata mchungaji atoweke, atoke mahali hapa, then this church will stand. Bwana asifiwe sana. It will stand kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu mwenyewe hajajiondoa. Amen. The prophet died, the church ended. Inamaanisha kwamba Christ himself was not there. Bwana asifiwe sana. And we are seeing things even in the Republic of Kenya. You are looking at a ministry and then you say, in case huyu akijiondoa, then will people still go to church? Bwana asifiwe sana. They will never go to church because they had on one person. Ni mtu ameinuliwa na akachukua kiti cha Yesu na akakalia. Bwana asifiwe sana. I normally propagate, Mchungaji Benjamin, ya kwamba we must build Christ Church. Na lazima apatikane. Na ili kupatikana lazima tujue yeye ni nani. And he is the Word. From the beginning was the Word. And the Word was God. And the Word was with God. Now if he is the Word, then we must find him in his church. Amen. He's striving. Jesus anasema, nimeangalia na nimeona makanisa, because the churches were there. And he's saying, on you, Peter, I am going to build my church. And then after building it, the gates of hell shall never prevail against it. So when the church does not belong to Christ, then the gates of hell will have an access into it. Bwana asifiwe sana. And that is why inaondolewa wakati hata mchungaji akishatoweka, ashaondoka. Because it was not the Church of Christ. Hata mchungaji anaweza anguka because sababu ni mwanadamu. Lakini akianguka, will the church stand? Or imani ilikuwa ni kwake yeye mwenyewe? Bwana asifiwe sana. So I will challenge every one of us, now that we have been enlightened and gotten some little knowledge about the Bible, that we center on building Christ Church. Amen. There is also another God. If you read at Exodus chapter 20 and verse 3, there is another God. These things are real. The Bible cannot just speak in vain. In the book of Exodus chapter 20 and verse 3, the Bible says that thou shalt have no any other gods before me. You shall not make unto thee any graven image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is on the earth, or on the beneath, or that is in the water, or under the earth. There shall be no any other God. Mungu mwenyewe anajua ya kwamba there is another God. There is another God. Lakini if kama tuwezi kukaa katika neno la Mungu, it is going to be very difficult to us kutambua ya kwamba there is another God. Churches are serving other gods without knowing. Churches are serving other gods without knowing.
Saa hii ukiita mkutano sasa, hata wachungaji tuseme Nairobi hii, I think we are in Machakos this side. Then you must put up things ambazo zinawapendeza. Now you will come, even if you put up the poster. Somebody was asking me, Pastor Smith, I've sent you one of my poster of invitation to the anniversary. And then somebody asked me, why could you bring international gospel singers? Why couldn't you include them? And then you tell them things that they want to hear. Yeah? The way we are being invited into other meetings. That we are coming. We have a big meeting. And Archbishop of the greatest church in the world, in the US, he will be here with us. And there will be lunch will be served. Breakfast will be served. And we shall have gospel singers from, vitu ambazo zinavutia watu kuingia. And not Christ-centered. Vitu ambavyo inaweza kufanya, can you come because of this? Vitu vimepangwa vizuri, even fare, kuna fare mtapewa. Now hiyo fare wasemi ni ngapi? Yo, wewe unaenda tu, ni kama utapata fare na ubakishe. See? So these are the things now that are now common in church. But when the church is Christ-centered, people will come to church because they will get resolutions of their problems in that church. Bwana asifiwe sana. Yesu atakutana na watu kanisani na atasuluhisha mambo zao. Watu watakuja wakiwa wagonjwa na watapona, na watakuja wakiwa wamebeba mizigo na watawekwa huru. Watakuja na njia nyingi ambazo wanahitaji msaada kwa Bwana, na God will intervene. Bwana asifiwe sana. Because he's there. But how is he going to intervene? Through his word. Hallelujah. Na ukipata nafasi ili uweze kuingia katika kanisa, look for Christ. Is he really there? I normally tell people, hata wale wanatoka kanisani nasema, "Pastor, I want to relocate to another country, or I'm relocating to another county, or I'm now going home." But my advice is, ingia kanisani. Then ukishaingia, tafuta Yesu mpaka umuone kanisani. You can even attend 3 services, then look for Christ. Ukipata mtu sio Yesu, toka. Because ni rahisi kujua. Utajua mtu ambaye anainuliwa katika ile kanisa. Utaona hata wale wamepona watakuja kutestify. Utatafuta jina la Yesu utakosa. Bwana asifiwe sana. And that is how easy to know ya kwamba this is Jesus Christ or it is another church. Amen. Ladies and gentlemen, there are other churches. And you know, Christ Church haina watu wengi. Have you realized that one? Haina watu wengi. Because the Bible says siku za mwisho watu wataka kujua wanaotaka kuyasikiza. Wanaenda with the mindset in churches. I want them to fix this for me. I want them to. So people are not looking for Christ. They are looking for solutions from him. Huyo Yesu. Lakini hawamtafuti Yesu. Bwana asifiwe sana. So it is my humble request, my dear graduates, that you introduce this Christ into the hearts of the people. May I normally say, better I preach to 3 people, even 5 people, ambayo wanajua ya kwamba I'm connecting them to the Savior and not to myself. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu amejenga kanisa lake juu ya mwamba, na anaambia watu ya kwamba mtambue this is my church, na mufanye vitu kulingana na kanisa langu, mufuate neno, mshikilie neno, kwa sababu yeye mwenyewe ni neno. Where do you find Christ when you're looking for him? Through his word. Utaingia kanisa hivi utakuta the spoken word is speaking about Christ. Bwana asifiwe sana. Na utajua this is Christ. Hallelujah. So look for him. Look for him. I will build my church. I will not build a church because there are other churches. I will build my church. I will build my church.
Even in Galatians, Paul saw this. Na akanena na Wagalatia chapter 1 and verse 8. Then what did he say? The Bible says, 1 verse 8, the Bible says that, but though we or an angel from heaven preach any other gospel to you than that which I have preached unto you, let him be what? Accursed. Let him be accursed. And verse 8 and verse 9, as we said before, so say I now again, if any man preach any other gospel unto you that you have not received, let him be accursed. So he's aware there is another gospel. Now, kitu ambacho imeshinda washirika kujua siku hizi ni what is that different gospel? Because people want to feel, people want to feel vitu ambavyo wanaweza kufeel kwa mwili. People want to see tangible things. And that makes them now rush to such centers, and they think that that's the gospel. People have gone physical. They have been pressurized by the world issues, by life. And they want to feel tangible things. They want to see what they are seeing. Wanasema, if I leave church, I want to see what I've been promised. And that is not spiritual. That is physical. Ndio maana Yesu anasema, the words now I'm speaking to you, they are spirit. They are spirit. Now we must approach them in spirit. And when we approach them in spirit, we shall get the results. Bwana asifiwe sana. So it is easy, even people to deceive others. Actually, ni rahisi kudanganya mtu katika ulimwengu wa kiroho. Ni rahisi sana. Mpaka apotee. Haijalishi amesoma namna gani. Ndio unaona there are professors, there are doctors who have become slaves to spiritual issues. Real slaves. Mpaka unashinda na huyu alidanganywa na nani? Unakuta profesa mzima, mtu ambaye ako na knowledge nzima, na bado anainama katika kibanda fulani ambayo imewekwa kibendera ya white, na vitu ambavyo anafanyiwa huko ni vituko. Hata anatemewa mate ni kamama kizee ambaye hajapiga hata mswaki hata wiki mbili, na ni profesa mzima. Yaani umebadilishwa akili, umedanganywa kiroho mpaka umedanganyika. Bwana asifiwe sana. Kuweka mtu mteka kiroho ni rahisi sana. I normally tell people even in church ya kwamba naweza amua leo. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona watu wanakaa katika jela. People are slaves. They are rushing. They are going to this church. They go to another church. They go to this church. Sijapata kitu. They go to this church. Sijapata kitu. Ni kitu gani anatafuta? Anatafuta vitu vya kimwili zionekane, na neno la Mungu ni roho. Bwana asifiwe sana. And then atabaki akihangaika tu kama nomads. Kule kule, kule kule, kule kule. And last is not growing. Atakuwa chini sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana people should be very careful on what you are feeding on. Very careful. And even you ministers, be very careful on what you are feeding people. Kwa sababu kupotoza mtu kiroho ni rahisi sana. It takes few hours. Nimekubadilisha kiroho kabisa, unanifuata kama inzi nikienda choo. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi sana. Kwa sababu kitu ambacho umeisikia kwa akili zako, in your mind, and then you hear it repeatedly, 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 then it will drop from your mind to your heart. Once it reaches your heart, it becomes a spirit. You cannot change it. Ndio maana cultism is thriving on that.
Wanajua kitu akiweka kwa akili yako, akili yako, and then it is repeated. I normally tell people, why do you think people commit suicide? When you look at the mtandao and then uone mtu anasema nimechoka na hii dunia kwa mtandao, actually follow that person. In few months he'll be dead. Almost all of them have died. Akasema, I'm tired of this world. What am I, what is good in this life? I feel I'm tired. I've given up. Follow that person on the social media. Actually, in few days, in few weeks, in few months, you'll see he is dead. Because he has given up. He has given up. And he has said it repeatedly. That is how kudanganya mtu kwa mambo za kiroho ni rahisi. Repeatedly. What do you think why ladies are being married to people they don't even admire? Yeah? Ushaona msichana anatembea na mtu unasema, ah, na huyo sio. Hata kama alikubali lakini sio. Sio. Hujawahi kuona hivyo? Because to be convinced, kuwa persuaded. Now the way you persuade her is the way you will win her. Amen. And a man will go for what he wants, not being persuaded. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata kama hakutaki, mpaka akikuona hivi anakimbia. Hakutaki, akuona hivi anakimbia. Lakini umemenyana na yeye hapa na hapa, hapa na hapa, hapa. Ukipata yeye hapa hapa. Ni kuna nini unanifuata? I love you. Why? Leave me alone. And then akitoka huko anaona umepita huko, the following day uko pale. Kuna nini unanifuata? I love you. Hiyo kiingia hapa, iingie, then it drops from the mind to the heart. It becomes a spirit. Actually utaanza kumfuata huyo hivi. Na utakuwa umeingia box tayari hata kama huko unamtaka. And that is why we are telling them, be careful. Be careful kwa yule mtu anakuambia I love you. Because it sticks. Itakuwa ni wimbo mwenye anajua kuwin in spirit. Itakuwa ni wimbo. Itakuwa ni then you find yourself in a box ambayo huko unataka. And then unajiuliza nimepata nini, nimepatikana nini kwa hapa? Hata watu wanakuuliza ulionea nini hapa? Hata wewe mwenyewe ulionea nini hapa? Hata mimi sijui, hata mimi nijikuta niko hapa. Hata no, ulipendezwa na nini? Kwao nyumbani au ni maumbile au ni kitu gani? Hata mimi nimejikuta hapa. Not umejikuta hapo. It is spiritual. Imenenwa, imenenwa mpaka imeingia hapa. So if you want to dispel such kind of people, don't allow him to repeat something. Come out of that environment. Amen. Come out of that environment and avoid him completely. Bwana asifiwe sana. And it's at the same kiroho. Kiroho. Ni rahisi kupotosa watu sahihi. Because the church does not belong to Christ. Na kanisa imekuwa, and how full are those churches? Usiona vile watu wanamiminika katika ya makanisa. Sikiza ushuhuda vile Mungu atasema, utatoka hapo na majina ya watu, not Christ. You'll be looking for Christ, you don't find him. And I tell people, when you want God to do something in your life, go through his word. Hallelujah. And through his word, you'll become a champion and overcomer. You will be great through his word. Wakati nilikuwa natoka dini nyumbani, nilikuwa nimezoea kuhubiri dini. Alafu sasa baada ya kuokoka, then wakazoea kuniita. They came and now nikiingia hivyo akasema, huyo mtoto ndiye atatuhubiria. Wazee wamekaa, unajua hawajui neno. Wamekaa na wanasema huyu ndiye atatuhubiria. Huyu ndiye atatuhubiria. And then one day, siku moja wakaniita kwa mkutano ambao ilikuwa inakuja kwetu nyumbani. And then wakaleta manabii wa dini makubwa na mandevu zimepakwa rangi. Mmoja wao ni mkali, watu wanamuogopa sana. Na wakasema huyu ndiyo nabii wa mwisho katika dunia. Akisema kitu inafanyika. Anakuambia kuna mtu ameweka kichwa ya mtu kwa paa yako na iko mahali fulani. Ni ngoja nilete. Anapanda huko juu anakuja na kichwa ya mtu hivi. Terrible. Watu ambao wanagopeshwa. And then nikaingia kwa hiyo mkutano, unajua wanangoja siku za wakati wa unabii. Injili hii hawana haja nayo. Au ampatie huyu mtoto. Nikakemea maroho za miungu.
Nikakemea na and then I think I was less than 20 years, around 25 hapo. Nikakemea roho ya udanganyifu. Nikakemea roho ya uongo, nabii ya uongo. Nilipo nakemea, naona wanabii wanakaa chini wanasema mm, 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 mm. Nikimaliza hivi, nabii akanifuata. Mkuu wao akaniambia, wewe unacheza na nabii na utafika Nairobi. Nilienda nikapanda basi, nikaja Nairobi, nikafika salama. After 3 days, kumbe hakufika kwake, ametoka tena, ameenda kumwombea mtu kutoa hizo vichwa vya watu kwa nyumba. Na alipopanda huku juu, alibiringika mpaka chini, akafa papo hapo. At less than 25 years, naambiwa nimeua. Bwana asifiwe sana. Umeua. Na sababu nilimkemea openly. Nikamkemea openly. Nikamwambia hii si Mungu. Hii si Mungu. Na nimesimama kwa neno. Live alone that. Alafu watu wa dini pia wakakusanyika siku moja mahali. One of them was my aunt's husband. Na alikuwa amekufa na anazikwa. Na mimi nimetoka missions kuharibu mambo za dini. And then nikapitia, nikasema wacha nizike my aunt's husband, alafu nielekee Nairobi. Nikasimama na gari. Niliposimama na gari wakaja, I was 32, 33 years then. Wacha nisimame hapo. Then wakaniona mpaka mkutano mzima ya East Africa. Watu wamekuja, wametoka Tanzania, wametoka Uganda na Kenya. Boma hii imejaa watu. Sijaketi na wamenifuata kwa gari. Ndio na imeshuka. Na jeneza wameweka, siwezi hata kuview the body. Na wanakuja mahali niko. Ya kwamba nimesikia wewe unahubiri kinyume cha watumishi wa Bwana. Unaona hili gari unatembea nayo, utafika Nairobi. Nikamwambia mmekosea. Nimeambiwa hayo na watu wamekufa. Nilipata ujasiri kwa yule nabii. Nimeambiwa hayo na watu wakafa. Nitafika. And by then it was Suzuki Escudo. Gari ndogo KM. And then nikafika Nairobi. Hiyo gari within 3 months nikabadilisha ikawa ni Pajero. Pajero 2.8. Hata mawaziri na permanent secretaries walikuwa wanatembea nazo. Na ndio nikarudi kwa mkutano kuhubiri kwa makanisa yao. Na nikakuhakikishia kwamba nilifika na nimerudi na sikufa. Hallelujah. Ladies and gentlemen, when you stand by the word of God, you don't need anything. Actually, watu watakuona mchawi. Watu watakuwa, ni mdogo kwetu, lakini nikitembea unaona watu wanakuachia barabara. Wewe huyu mtoto, na wakati huo nilikuwa nafanya Mombasa. Then wakasema huyu anatafuta majini Mombasa, huyu wachana naye. Huyu wachana na yeye. Wachana na huyu. Bwana asifiwe sana. Actually, kusimamia neno la Bwana aye ina faida, ina kinga. Hallelujah. He is the strongest tower you can run to and come out safe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nikaenda kufanya shughuli zangu siku moja Mombasa. Let me give you the third one. Eh? And then by then I was doing logistics, imports and exports. Then nikaenda kufanya vitu zangu na KRA. And then all of a sudden, Muslim ambaye ni naibu wa Sheikh anafanya kazi KPA. Then he messed up with my papers. He took my papers and do some shortcuts, thinking that he's helping me to get money from me. Then he made a mistake. He used a wrong stamp that belongs to customs. Then no, there was no KRA then. And then it became an issue. How did this thing reach here without passing here, passing here? Who used this stamp? Imagine ameenda kwa ofisi ya mtu akachukua stamp na kaiba na kaweka. Now you know what a stamp is. Then nikaitwa, your company imepatikana na hii shida, and then you tell us. Akamwambia, I don't work in KPA, I don't work with customs department. Mine is to bring the papers. The way it goes is not my business. Then shida ikamwangukia mtu mmoja. You are the one who was given these papers. How did it reach here? I'm telling you, huyo mtu In managerial position, akashushwa mpaka akapelekwa store ya kuhesabu spares ya repairs ya magari. A manager mpaka store kuhesabu spares. Na kabla afanye hivyo akaja kwangu, ashaambiwa unakuwa demoted. Akaja kwangu akaniambia, wewe, mimi nilikuwa nafikiri nakusaidia, lakini wewe unakuja kunichezea. Badala ya kuambia hao watu ya kwamba sio mimi ulinipatia mapapers na umekuja kunikana. Sasa mimi shida imetokea, na mimi nakwambia nyinyi mnajifanya na Kristo huyo wenu, wewe utaingia mahali pabaya. Ai, nikamwambia Yesu wangu, huyo Yesu wangu ndio unamchezea, eh? Kutoka sasa wewe mwenyewe utabeba msalaba wako. Na alikuwa nafikiri demotion ni kidogo tu. Alishushwa kutoka managerial position mpaka clerical position kuhesabu spares yameletwa na suppliers kurepair magari. The guy came back to me and apologized. Aliona huyo Yesu wangu, aliona kuna mtu atamtetesha. Alikuja kaona Yesu ya kwamba huyu, Bwana asifiwe sana. And my stronghold is the word of God. My stronghold is Jesus Christ himself, not any other. Hallelujah. And then you are good to go. People look for things, majuju. Nifanye nini? Niende nimtembelee ule mama nimeweka ameweka kabendera pale. Niende niombewe kitu mahali pale. Unajichanganya because you are a product of Christ. You must live by him. You are a spirit of God. Bwana asifiwe sana. You cannot hide. You are coming from somewhere. Umechongwa, umetoka kwa miti fulani. The tree of God himself. Now you must live by that. Kando na mwili ambao umepewa inakufa, there is the spirit of God in you that makes you look like him. Hata kama unahepa kuokoka, ujue ya kwamba you are not a product of a tree or a product of your parents. You are a product of God. And every product, if you want to do repair or maintenance, you must go back to the source. Amen? You must go back to the source. You want good health? You want blessings? What is it that you want? You want to be in a happy marriage. What do you want to have? You want to excel in your career. You must go to the source. That is where you get the maintenance. Huwezi toa samaki kwa maji, alafu uweze kumweka hapo nje, useme nitaenda nikirudi nitarudisha yeye kwa maji. Utakuta ameshakufa because umemtoa kwa source. Umemtoa mahali anaweza kupata maisha. You cannot uproot a tree and then you useme wacha niweke hapa, baadaye nitapeleka nyumbani next month niende nikapande. It will die. Why? You've disconnected it from the source. Hallelujah. And you are aware of the creation, what God said. Bahari maji toe samaki, na ardhi iweze kutoa miti na itoe wanyama. Na kufika wakati walisema hata sisi sasa, sisi tuwe source ya mwanadamu, tumtoe mwanadamu. Amen. That makes you tied to the source. So you must live by the source. You need to maintain your life, your health. You must be tied to the source. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. That is why you want to feed animals. They must feed on grass. Because that was their source. You want to repair hii meza ambayo imetengenezwa na mbao, na mbao imevunjika. Do you bring metals here? Can you? It can't happen. Uko na beseni ya plastic ama kiti hizi ya plastic na zimevunjika. Ha? Ule mtu anaimba chomelea chomelea, wanapitaka hapa? Wanapitaka wamebeba nini? Moto? Nini ingine? Na another plastic. Utakuta anatembea na beseni ambayo imevunjika. Utafikiri unafanya nayo nini? Hiyo anabomoa ku repair because that is the source of that thing. And then maybe chuma imeharibika. Do you see fundis wanakuja na plastic? Ama amekuja na mbao, I want to repair hii. Anakuja na mbao, anakuja na nini? Anakuja na chuma. Because that is the source. You cannot repair yourself outside your source. You cannot live without God's word. You cannot live without Christ. You will live lakini unajuta. Amen. What does it profit a man if he gains the whole world and loses his soul?
How many people who have lost their soul and they are owning the whole world and they don't sleep? Wanatafuta njia ya kupona. Wanatafuta njia ya kuokolewa. They have everything. Wanaruka na majeti. Magari black imekuwa tinted mpaka imefungwa. Air and aircon ndani. Because it's living away from the source. It's not being maintained. It's not being nourished by the source. It's not being watered by the source. Bwana asifiwe sana. Hata ukimwambia kuna mmoja ambaye tulimwendea tajiri sana, mpaka tukasema mpaka amefika mwisho. He has everything. He can go to the best hospital. He can use anything good in his life. He can drive the best car. Somebody who can just walk into a showroom and write a check of 20 million a car. Na haitatingiza account. Hata next the following day atarudi kuangalia aone kama kuna kitu imetoka na anaona kuna kitu ishatoka. Wewe hata 5,000 peke yake ikitoka mmoja ukosa usingizi mpaka next week. You cannot sleep. Because unajua na hata banki ongezea kwamba tumetoa hata another 100, hiyo ni commission yetu. Unarudi bank, nimeibiwa the following day. Kelele mpaka kila mtu atasikia. Na wanasema pesa haihitaji kelele. Bwana asifiwe sana. Na huyu had everything. But what he told us, currently, jamani, nataka niongee kutoka moyoni mwangu. Mimi nimeishi maisha ya tabu na nimejua kuishi kwa tabu. Na nilijua vile nilikuwa naishi kwa tabu. Kumbe wakati nilikuwa naishi kwa tabu, nilikuwa na maisha. Unasikia hiyo? Nilikuwa na maisha. Saa hii natamani mtu nimwachie hii mali zangu zote, Mungu anirudishe katika ile maisha ya tabu. Ameishi Soweto hapa in Nairobi. Na Mungu akamuinua na akachipuka na akatoka vile Mungu anaweza kufuata, lakini bila Yesu. Na baadaye vitu zikamwandama. Madaktari 7. Mmoja ni kuangalia mifupa, mwingine ni wa meno, mwingine pia ni wa ngozi. Yaani wamegawa mwili mpaka wamemaliza. Kila kitu imesema na hata pia wanajua. Anatibu hii, alafu anakuambia basi ikifika hapo mahali imefika kwa moyo sitaguza na kupeleka mahali pengine. Huyo mara ataguza hiyo, and then unamwambia sasa ukishaguza hiyo basi nasikia masikio si nzuri, hapo sitaingilia. Basi mimi nimefika mwisho. Sasa wewe enda uone tena fulani. Na alafu cases ikaanza kumwandama cases. Maana hizi vitu pia zingine za uwizi. Unajua ukiwa na pesa unakuwa na kichwa ngumu, unafikiri uko na license ya kufanya kitu chochote. Sasa cases ambazo sasa wewe hulali. Ukisikia watu wanabisha mlango na wakitoka hivi wengine wanaingia na DCIs wengine wamesimama na hizo magari zao ambazo sasa inajulikana. Ukiona umefungua milango hivi imesimama mbele, roho inaanza kwenda mbio. Unasema jamani, I'm suffering. Kesho unaitwa kwa ile ingine mpaka ukiamka pale ameingizwa remand. Na hiyo bado una sort out because you have money ndio utoke. Ukitoka hivi umewekwa pingo, unarudi case ingine. Akasema hivi, nataka nirudi maisha nilikuwa nikiishi na hizi vitu zangu nisiwache, ni transfer kwa mtu, yani aniuzie umaskini. Because I was walking in these streets ya Soweto, hata usiku hakuna mtu anaweza. Saa hii siwezi hata kupiga 10 meters, kila mtu ananiangalia hivi na naona kama maisha yangu iko hatarini. Amen, hallelujah, Bwana asifiwe sana. That will confirm to you ya kwamba blessings of God is not in the material things. Amen. If you have your peace, your salvation is controlling your life. You enjoy everything, every bit of things you are doing. You love doing things, interact with people anywhere. You go anywhere you want. Amen. And that's why me, I hate positions. Positions even in church. They are called bishop and archbishop. Hawajui. Wamejaribu njia zote, wanasukuma. What for? What for? Because people who aspire for Positions, they don't work. They don't work. Me, I want to interact with small people. Because once umeniconfer hiyo kakofia ya Archbishop na magwanda hizo makubwa, then mahali unapita unaona watu wanakuhepa. That's not the kind of life I want to live. Amen. And then now you will not work. Mimi wacha nifanye kazi. Call me brother Pastor Shadrack. I'm happy. Hallelujah. I'm happy with that. And I will do my work diligently. I want to interact with small men. Hata Pastor Mark here anajua. So ukinipandisha huku juu, and then now you call names. Vitu ambavyo now you expect, you have got some your own expectations, which are not mine. And I will not fulfill them. Then you start saying now, tumefanya nini? Tumefanya makosa. Nipe nafasi nifanye kazi. Let me work. Let me work. Hallelujah. And I'm proud to do that. I'm proud to do that. And I thank God. Hata kwa watumishi wa Bwana mahali wako hapa. Usikose kuja anniversary wewe. Don't miss. You have my special invite. Don't miss. Kwanza nitakuwa nikuangalia hivi. Unapitia na mlango gani? Na mama nyuma yako. Don't miss. Don't miss. And I thank God. Actually, we have built the church. Tumemaliza kujenga Kings. It is over. We have built the church. We are opening it officially. We are rededicating that church officially. That is my joy. Hallelujah. Amen. Hata mngenivika magwanda, ungesikia sasa niko Rwanda, niko sijui Bungoma, nashughulika sijui niko huku wapi. No, let me do some normal work ya Yesu Kristo. Nifanye kazi madogo. Hallelujah. Ladies and gentlemen, let us build the church of God. On that statement, you Peter, on you I will build my church. Hallelujah. And the gates of hell shall never prevail against it. Even hata kama kuna washirika watatu, but I'm sure hawa nimewaunganisha na Mungu na wanajua the kind of church they are in, not following after me. Amen. I know, I'll be sure that I'm doing the right thing. Bwana asifiwe sana. Na siku moja, when I sleep, then there will be no hindrance. There will be no obstacles for the church to continue. People will work. People will just go on doing the work that I've been doing. Pastor is here, my pastor. Now, the other three pastors, I think there are four or three pastors. Wamebaki wangapi kule? Wanne. They are there and they are working. And imagine niko na celebration and I'm here. And it will be perfect. Na nikitoka hapa mimi naenda kwangu. Nangoja celebration next week. Amen. So that church can grow. Can grow. Even if I'm not there. And Pastor Simiyu is aware. I was not in the country. Na nikakuta wameshaanza kumaliza kanisa. Wanajenga, pastor is here. Na wanaendelea. Na mimi wananipigia simu na now we want to do this. Endeleeni, endeleeni, endeleeni. Me. Hallelujah. It's not how many big churches are in Kenya here sahi. Na kitu kingine kifanyike kidogo kidogo, pastor aondoke, it will scramble. You will never hear that church again. Amen. Because it's centered on somebody else. There is no Christ. Nobody is introducing Christ in that church. Hallelujah. So to my graduates, please preach the gospel. Preach what? The gospel. Achana entertainment. Hubiri injili. Hata kama inakauka. Manake kwa mahali hubiri injili inahubiriwa inakauka. People want to hear what they want to hear. But that is not the gospel. Preach the gospel. Even if it is one person listening, just preach pure gospel. Alafu ujiondoe. God will bless you. Hallelujah. There's no need of selling oil. There's no need of selling water. If you want oil, you go and buy, you go and use it at home. There's no need of selling vitambaa. There's no need of selling what people are buying. There is no, because people have become very physical. They want to see tangible things. Amen. And that is not Christ-centered church. Jesus wants his people. Anawatayarisha kwa ajili ya huduma. And he's preparing you people. And preparing you means you must be in a Christ church, not other churches. The Bible has given us clear That kumbe there are also, there's another God, there's another spirit, there's another church, there's another gospel. It's very clear. But to differentiate that is the most difficult thing, even in churches, even to the new believers. To differentiate, is this God or this is another God? Is this Christ or this another Christ? Is this gospel or another gospel? And it is easy to deceive people these days. And that's why I started by telling you that I can deceive you very easily. Very easily. If Pastor Simiyu anipatie nafasi hapa ajiondoke akatoka kidogo, atakuta kama nimemanipulate mind zenu zote, mtarudi nyumbani, mubebe ma TV mlete hapa. Na mubebe na vitu zote ziko huko mlete hapa. Vitu za maana unaleta kwa hiari yako.
Za maana.
Yes. Vitu za maana unaleta hapa. Just some few, anipatie nafasi, nimwambie aondoke. Bwana asifiwe sana. It's very easy to manipulate. It's very easy. But people see those things like Christ now. They see those things that God is working. Na baadaye wanaanza kulia. Wanaanza kulia. Wanaanza kulia. Jirani yangu akuja akaniambia, "Pastor, sasa mimi sijui kitu inafanyika. Ni pastor. Mshirika wangu ameita mhubiri kutoka mbali. Na amekuja kuhubiri. Then huyo mhubiri akaanza kusema anataka fare ya kurudi. Aongei na pastor. I want fare to take me back. So I want to see people who can stand with me. If you have 50,000, you have 20,000, you have na asha manipulate kwa injili. Vile nimehubiri hapa. Ame manipulate. Simameni, simameni. Watu wakasimama. Pesa ikaanza kumwagika 5,000, 10,000, pesa ikamwagika. Alafu akaona mtu akatuma 20,000. Na kwa namba ya Kenya. Akatuma 20,000. Baada ya kutuma 20,000 akamfuata, akampigia. Baada ya kurokota hizi pesa akaenda. Akapata pastor mchungaji, huwezi fanya hivyo kwangu. Ukirokota yote nitakunyang'anya, kwa lete hapa. Wewe kazi yako ni nini? Na ni fare. Ngoja fare. And then now akafuata huyu. Akampigia simu, unaweza kuja kuniona kwa hoteli. Ni jamaa alikopa loan. Anataka kufanya biashara. Alafu akamanipulate kwa mahubiri ya kwamba Mungu atakuinua. Naona Mungu anakupeleka mbali. You are thinking of doing something great. And God has had it. No, nani hataki kufanya vitu great? Everybody, mpaka mtoto mdogo. That's a manipulation. God is going to do it. Now only if you can get some 200,000. Ashatoa 20. Jamaa kuna loan ya 300,000. Ameweka kwa account. Now iko kwa process ya kufungua biashara. Even if you can get 200,000, it will make a difference in your life. A turning point in your... That's how we manipulate you people. And then anaenda bila kuconsult even the wife. Not this guy has never given even 5,000 shillings in church. The pastor is confessing. Siku hiyo aliamuka na 20,000 without coerced. And then akaitwa. Then hii 200, jamaa akaenda akatoa 200 cash. Karudi kwa hoteli. Anapiga magoti aombewe. Kijinga kile jingi. Akishaombewa, na he gave it in the pretense that nikienda hata hii biashara unataka kufanya nitachangia. Yaani aone biashara imeanza. Wacha miezi mbili pite tatu. Akarudi kwa pastor. Pastor, nitafutie namba ya yule. Namba ya nani? Yule mchungaji alikuja hapa. Amefanya nini? Nilimpatia pesa na kuna vitu alikuwa na ahadi anaenda kutuma na hajatuma. Na did you consult me? Did you go? Alafu anamuuliza pastor, mimi sikuwa najua unaweza kutuletea mtu mbaya. Mimi nilikuamini, sikuwa najua unaweza kuletea mtu mbaya. And that is why I don't like those things on the altar. Ukianza kuhubiri, pesa tunahitaji kanisani, utarokota, nitakubali. Inarokota, inarokota, alafu nakwambia, waachie hapo. Enda ukae. I'll sort you. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo kitu imekuwa ni case sahihi. Imeenda kwa DCI. Sasa jamaa anatafutwa na Interpol. Unaona sasa? But he will get his money. Jamaa kamerudi kwao anajienjoy.
Na ni mtumishi wa Mungu. That's how easy to manipulate you people. Amen. Hallelujah. Tafuta kanisa la Yesu. Amen. Tafuta kanisa la Yesu. Because he has promised us, I am going to build my church. And every church which is not Christ-centered, the gates of hell must prevail. Amen. Must prevail. And that is why unaona kanisa inanawiri hapa. Kidogo tu wamemanipulate mpaka wame spoil that environment. Ati wameenda wapi siku hizi? Ati wamehama, wamehamia sijui wapi. Alafu bado unawatafuta. Wacha ni wapi? Aya, alikuwa anatubariki, alikuwa anatubariki through manipulation. Bwana asifiwe sana. Let us not do that. Dear ladies and gentlemen, our graduates, please never involve yourself in such. Preach pure gospel and be in Jesus' church. Help him to build his church. Amen. Tusimame tuombe. Hallelujah. Tupigeni Bwana makofi, ishara ya kushukuru neno la Bwana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Inua tu mkono wako, mwambie Bwana asante. Neno hilo ipate nafasi kutoka kwa akili ingie kwa roho, iwe ni spirit ambayo inaweza kukaa kwa muda, ili Bwana iweze kuniokoa na kunielekeza katika neno la Bwana. Asante Mfalme kwa kipindi hicho ambao ulinipa. Nashukuru kwa yale yote ambayo umetenda. Babangu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Jina lako Baba iinuliwe milele. Nashukuru kwa kila mmoja ambaye ameingia katika ibada hii na hata wale ambao hawako na hata wale ambao pia wamefaulu katika kazi hii ambayo umeweka mbele yao. Bwana, wape mioyo ambayo inaweza kuwapeleka mbele na pia maarifa, hekima, ufahamu yatoka kwako. Asante Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Bwana wetu nimeomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana wabariki sana. Bwana atende mema. Thank you so much. God bless you. Amen. Amen.
Asante, naomba tuketi. Hapo keti. Amen. Haleluya. Sasa umesikia vizuri. Amen. Usikuwe rahisi tu kushawishika na mambo usiyofahamu. And again, it is also important to read your Bible on your own to understand it better. And that is why hata kwa hii church tunahimiza watu have notebooks and a pen. Andika hizi verses, enda nyumbani fanya references. Amen. Usipotee tu na usifuate tu upepo. Amen. Pastor umesema kitu ya muhimu sana na nimeshukuru Mungu. Somebody was asking me a question. Ananiuliza, "Pastor, na wewe your church is very small. Hata hujajenga, watu hawajafika 100 na unaenda kusomesha karibu a half of the church. Unataka hao watu waende wahubiri wapi? And your church is very small, less than 50 people." Bwana asifiwe sana. Unaona hiyo swali? Ukiangalia vizuri unaweza kubaliana nayo, nasema na ukweli wataenda kuhubiri wapi? Because the church is too small. Let me tell you something, brothers and sisters. What's happening? Let me tell you something. Vile ambavyo anakuhubiria, ukweli wa mambo ni huu. Hakuna mtu ako na church. Kama wewe uko na church, umebahatika, sijui. Lakini church belongs to Christ Jesus. Amen. We are only but workers. And that is why we are training people to stand in the gap. So unaona yeye asha train kule, ako hapa na kanisa inaendelea. Hata huoni mtu anapiga simu anauliza microphone iko wapi nini? Yeye yuko hapa, kazi inaendelea because amewacha. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema mavuno ni mengi, watenda kazi tu ndio wako wachache. That is why we are equipping men and the women of God and do this great work ili wafanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wewe usiwe tu mtu wa kukaa tu kanisani tu na kuhubiriwa tu na kutoka, unakuja tu nakaa wewe pia kusudiwa kufanya kitu. Sababu hata wewe Mungu alikuleta katika dunia hii na sababu. Hakukuleta tu kuja ukae. Kuna mzee mwingine nasemanga hapa, sitaki kusema saa hizi, hiyo wageni wako. Bwana asifiwe sana. Ama niseme tu.
Kuna msemo nasemanga hapa, hakuna kukaa nde na kukaa fwa. Hii hapa hakuna. Bwana asifiwe sana. A church where everybody is somebody and you need to be doing something. Don't just sit. Don't just warm the seats and the benches. You make sure you are doing something. Amen. Siongeza makofi kidogo, hiyo imekuwa neno nzuri sana. Amen. Matangazo kidogo tu. Leo usiwe na haraka, hata sisi hatuna haraka. Mwambie jirani leo hakuna haraka. Mwambie jirani leo hakuna haraka. Lunch iko, chakula iko, kila kitu iko. Sasa una haraka ya kwenda? Na leo ni Sunday. Bwana asifiwe sana. Lunch iko, kila kitu iko. Wewe leo hakuna haraka, tulia. Mwambie jirani tulia. Jirani tulia. Lunch iko. Chapati iko, mwambie. Hamuongei? Kama muongei sitawaletea lunch basi. Bwana asifiwe sana. Mic yangu imeenda wapi tafadhali? Tuende kwa kipindi kingine. Sunday school, tafadhali. Karibuni sana, wakati ni wenu. Teens, mjiandae muwe tayari hapo hapo. Ninawapatia nafasi. Sunday school, karibu.
Praise God. Praise God again. My name is Justin Mungesa and I have a memory verse from the book of Psalms chapter 23 verse 1. The Bible says, "Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life. I shall live forever and ever. Amen."
Praise God. Praise God again. Amen. My name is Purity Marina and I have a memory verse from the book of Mark chapter 41 verse 7. The Bible says, "Love your neighbor as you love yourself."
Praise God. Praise God again. My name is Elia Makechi and I have a memory verse from the book of Ephesians chapter 6 verse 4. The Bible says, "Parents, do not make your children angry. Instead, bring them in Christian discipline and instruction." Thank you.
Memory verse, Genesis 1:1. The Bible says, "In the beginning, God created heaven and earth." Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Jema Christine Simiyu and I have a song. Children of God, can you shout hallelujah? Yes. Children of God, can you shout hallelujah? Yes. Shout hallelujah to the Lord five times.
Hallelujah, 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 amen.
Children of God, can you jump to the Lord?
Yes.
Children of God, can you jump to the Lord?
Yes.
Jump to the Lord five times.
Hallelujah, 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 amen.
Children of God, can you sing hallelujah?
Yes.
Children of God, can you sing hallelujah?
Yes.
Sing hallelujah to the Lord five times.
Hallelujah, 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 amen.
Bwana Yesu yu hai, anaweza mambo yote. Mwamini siku ya leo uone makuu anayoyatenda katika maisha yako. Amen. Amen. Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai. Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai.
Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai. Bwana Yesu yu hai, yu hai milele. Bwana Yesu anaokoa, anaokoa, anaokoa. Bwana Yesu anaokoa, anaokoa milele. Bwana Yesu anainua, anainua, anainua. Bwana Yesu anainua, anainua milele. Bwana Yesu anabariki, anabariki, anabariki. Bwana Yesu anabariki, anabariki milele.
Maandiko yanasema ya kwamba Bwana wetu yu hai, hasinzii kamwe, dakika zote yuatutazama na anatuombea mema. Amen. Amini Yesu yu hai, tayari kabisa kutenda mema katika maisha yako. Haleluya. Yu hai, yu hai, yu hai, shangilia Bwana Yesu we.
Yu hai, yu hai, shangilia Bwana Yesu.
Anaokoa, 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 tumsifu Bwana Yesu we. Yu hai,
Yu hai, yu hai, shangilia Bwana Yesu.
anaokoa, Baba
Anaokoa, anaokoa, tumsifu Bwana Yesu.
anainua,
Anainua, anainua, anainua, tumwimbie Bwana Yesu.
anabarikie Baba.
Anabariki, anabariki, shangilia Bwana Yesu.
Oh, Baba mzuri, Yesu ni baba mzuri. Oh, baba mzuri, Yesu ni baba mzuri. Anajua kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza. Oh, Yesu ni baba mzuri, Yesu baba mzuri, Yesu ni baba mzuri. Anajua kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza. Oh, baba mzuri, Yesu ni baba mzuri. Oh, baba mzuri, Yesu ni baba mzuri. Anajua kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza.
Baba mzuri, Yesu ni baba mzuri.
Yeah.
Baba mzuri, Yesu baba mzuri. Anajua kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza.
Yuko Yesu. Ya nini mgawane na yuko Yesu? Anajua kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza.
Baba mzuri, Yesu baba mzuri.
Baba.
Baba mzuri, Yesu baba mzuri. Anajua kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza.
Kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza.
Baba mzuri, Yesu baba mzuri.
Imba.
Baba mzuri, Yesu baba mzuri. Anajua kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza.
Na nyinyi washirika niwaulize, na nyinyi washirika niwaulize, munatabika nini? Munahangaika nini? Yuko Yesu, yuko Baba, anajua kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza.
Baba mzuri, Yesu baba mzuri.
Yesu.
Baba mzuri, Yesu baba mzuri.
Kweli.
Anajua kupenda, anajua kubembeleza, anajua kupenda, anajua kubembeleza.
Na nyinyi wamama niwaulize, na nyinyi mama zetu niwaulize, mnateseka nini? Mnahangaika nini?